Ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, sasa ni muda wa kumsikiliza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Katika laini, kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu tufahamishe hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Tabora ikoje?
Hali ya ulinzi na usalama mkoa wetu wa Tabora imeendelea kuwa shwari shwari kabisa kutokana na ushirikiano wa wananchi wanaotoa kwa jeshi la polisi na taarifa moja ambayo ni ya unyanyasaji wa kijinsia. Hii ni ukatili ambao umefanywa kwa mtoto mdogo. Kuna tukio ambayo ilitokea tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2019 majira ya saa 2 ya usiku kutoka kata ya Malolo manispaa ya Tabora. Kuna mtoto mdogo anaitwa Johari Yusuf miaka 3. Huyu ni Mnyamwezi, alichoma moto sehemu mbalimbali za mwili wake, hususan sehemu za mwili wake, hasa kwenye mapaja kwa kutumia ile eneo la mkaa, na aliyemchoma ni shangazi yake anaitwa Mwanjaa Salumu miaka 47. Huyo ni Mnyamwezi mkazi wa Malolo, huyu ambaye kwa sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi na tunaendelea kumfanyia uchunguzi na hatimaye kufikia uchunguzi baada ya kwenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali na kupelekwa mahakamani. Sababu ya kumchoma huyu binti mdogo wa miaka 3 ni kwamba baada ya uchunguzi ni kwamba huyu shangazi yake alidai kwamba huyu binti alikuwa anakojoa kitandani. Baada ya kutenda tukio hilo, baba mzazi wa mtoto huyu anaitwa Yusufu Hassan, yeye alimchukua huyu mtoto wake na kumpeleka kwa mama yake mzazi huko katika kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora kwa lengo la kumficha hadi hapo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2019 jeshi la polisi kilipata taarifa kwa mkiri wetu. Kwa hiyo askari wetu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto ambao anahusika na dawati la unyanyasaji wa kijinsia alifuatilia na kuweza kumkamata huyo mtuhumiwa na kuweza kumpata huyo mtoto na kumwangalia na kumpeleka hospitali kwa ajili ya angalio kwa matibabu, na mpaka sasa hivi tunamshikilia huyu shangazi ya mtu ambaye tulishamkamata ambaye anaitwa Mwanjaa Salum miaka 47. Sisi tumemshikilia kituoni pale, kuna utaratibu tunafanyisha taratibu. Napenda kuambia wananchi wa Tabora, katika maeneo yetu kuna unyanyasaji unaoendelea katika maeneo haya. Sasa wakichelewa kutoa taarifa polisi, wanavyoona unyanyasaji aina yote katika jamii zetu, katika mitaa yetu, watoe taarifa kwenye vituo vya polisi. Imekuwa na tabia watu wanatoa taarifa kwa maeneo ambayo hawajibiki kufanya uchunguzi wa matukio kama haya. Mwenye wajibu wa kuchunguza matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia ni vituo vya polisi, kwa sababu tuna madawati maalum ya askari wetu wenye utaalamu wa kuchunguza matukio, na hatimaye kisha kamilisha uchunguzi, basi majalada huwa tunapeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye atapitia na kuweza kuandaa mashtaka. Tusiweze kuacha watu mtaani wananyanyasika alafu asitoe taarifa polisi.
Kamanda, tukushukuru sana na tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.